E bwana, taarifa ambayo tumeipata kwa sasa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars zamani kama Ihefu, bwana, imemsimamisha kocha Patrick AUSSEMS na msaidizi wake kutokana na mwenendo wa timu hiyo. Tunafahamu hii mapema leo hii majira ya saa 4 kamili asubuhi ulipigwa mchezo ambao uliahirishwa jana na ulipigwa mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Tabora na mchezo kumalizika kwa goli 2-2, tukishuhudia klabu ya Singida Black Stars wakitangulia kwa magoli mawili, lakini baadaye Tabora wakaja na wakafanya backup ambayo iliwafanya kuweza kusawazisha magoli yote mawili. Sasa pengine ni moja kati ya matokeo ambayo yamewafanya bodi ya timu ya Singida Black Stars kutoa maamuzi magumu, na nikupitisha kwenye barua ambayo imeandikwa na timu hiyo. Taarifa kwa umma, tunapenda kwa taarifu wadau na mashabiki wa timu yetu kuwa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars imefikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi makocha Patrick AUSSEMS pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu yetu katika mechi tatu mfululizo licha ya jitihada zote kufanyika kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi. Katika kipindi chote ambacho AUSSEMS na Kitambi hawatakuwa kazini, timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhani Sazurimo kama kocha mkuu na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars ikimsimamisha kocha Patrick AUSSEMS pamoja na Dennis Kitambi. Sasa hakuna taarifa ambayo inazungumza kwamba pengine amefukuzwa, imemsimamisha. Pengine baada ya kumsimamisha kuna vitu ambavyo wanataka kujiridhisha. Pengine baada ya hapo watatoa maamuzi kama ndio kumfuta kazi kabisa au ndio pengine kumpa second chance, lakini iko hivyo. Lakini moja kati ya matokeo ambayo yamefanya klabu ya Singida Black Stars kuweza kufanya hiki ambacho wamekifanya ni kutokana na matokeo ambayo wameyapata hivi karibuni. Tunafahamu mchezo wa Yanga kule visiwani Zanzibar wakipoteza kwa goli moja, lakini pia mchezo dhidi ya Tabora ni moja kati ya michezo ambao pengine imeufanya bodi ya ligi ya timu ya Singida Black Stars kuweza kumsimamisha Patrick AUSSEMS. Na baada ya mchezo wa hii leo Singida dhidi ya Tabora ya sare ya 2-2, kama Singida wangeshinda manake wangeongoza ligi, lakini baada ya sare pana Singida anasalia kuwa nafasi ya 4. Na nikupitishe kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mtanange wa hii leo wa sare ya goli 2-2. Bwana Simba anaongoza akiwa na pointi zake 28 michezo 11. Azam ya nafasi ya pili michezo 11 pointi 24. Nafasi ya tatu Yanga michezo 10 pointi 24. Singida Black Stars baada ya kutoa sare hii leo michezo 11 pointi 24. Tabora nafasi ya tano mechi 12 point 18. Fountain Gate nafasi ya sita michezo 11 point 17. Mashujaa nafasi ya saba michezo 11 point 16. Dodoma nafasi ya nane michezo 12 point 16. KMC nafasi ya tisa michezo 12 point 14. JKT Tanzania michezo 10 point 13. Coastal Union michezo 12 point 13. Tanzania Prisons michezo 11 point 10 nafasi ya 12. Namungo nafasi ya 13 michezo 11.9. Kagera Sugar michezo 14 michezo 11 na point 8 wako nafasi ya 14. Pamba Jiji wako nafasi ya 15 michezo 12 wakiwa na point 8, wakati Ken Gold wao wanashika mkia nafasi ya 16 michezo 12.6. Kwa hiyo ndio msaada ya mchezo wa hii leo Singida dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umemalizika kwa goli 2-2. Moja kati ya matokeo ambayo yamewafanya Singida Black Stars kupitia kwenye bodi yao ya wakurugenzi kuweza kutoa maamuzi hayo kumsimamisha kocha Patrick AUSSEMS pamoja na Dennis Kitambi kutokana na matokeo ambayo wameyapata hivi karibuni, matokeo ambayo hayaridhishi. Walipoteza dhidi ya Yanga kama ambavyo nimekujuza goli 1-0, lakini wakaja wakatoa sare na Coastal Union 0-0, lakini leo pia wametoa sare.
ya goli 2-2 dhidi ya Tabora United. Moja kati ya mchezo ambao baada ya magoli mawili kuingia ya Singida, tulidhani kwamba pengine mchezo umemalizika, na kutokana na aina ya kikosi cha Singida Black Stars kwamba wangeondoka na pointi 3, lakini baadaye tuliona goli la kwanza likipatikana dakika za mwisho kabla ya mapumziko kwa Tabora, lakini likifungwa na Yacouba Songne, na goli la pili likifungwa na Heritier Makambo ambao walifanya timu yao kuweza kutoa sare ya goli 2-2. Na tunafahamu wachezaji hawa wote wameshapita kwenye vilabu hapa nchini, Makambo pamoja na Yacouba Songne akipita ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ambayo yamewafanya Singida Black Stars kuweza kutoa maamuzi haya ambayo wameyatoa. Taarifa zinazosambaa ni kwamba wamefutwa kazi, lakini taarifa iliyoandikwa ni kwamba wamesimamishwa. Na kama wamesimamishwa, na tumeona replacement ya kwao ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya klabu hiyo ndio ambaye ana kwenda kuwa kocha Swazilimo ambaye pia alishawahi kuwa kocha wa klabu ya Mbeya City. Kwa hiyo ndio ambaye anakwenda kushika nafasi ya Patrick AUSSEMS pamoja na msaidizi wake. Kwa hiyo taarifa za kufukuzwa kama watazitoa kwamba wamejiridhisha, pengine matokeo yamesababishwa pengine na uwezo wao mdogo, basi watatoa taarifa ya kuwafuta kazi. Lakini kama wataona kwamba pengine bado wanastahili kuwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, pengine wataweza kuwapa nafasi nyingine, lakini kwa sasa ni bodi wameamua wasimamishe makocha Patrick AUSSEMS, moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa. Tunafahamu amepita pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa, lakini pia amepita ndani ya klabu ya FC Leopard ya huko nchini Kenya. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye profile yake ni kubwa, lakini ndani ya klabu ya Singida Black Stars ni kama ameshindwa kabisa kuweza kuifanya Singida Black Stars kuweza kushine. Tunafahamu michezo ile ya kwanza mitano Singida Black Stars hawakufungwa mchezo hata mmoja, michezo yote walishinda na wengi wakahisi pengine moto wa Singida utaendelea, lakini kwa sasa ni kama moto umekata, na moto ulianza kukata kwenye mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao walipoteza goli 1-0, na baada ya hapo matokeo ndio kama hayo dhidi ya Coastal Union 0-0, lakini umefuata mchezo dhidi ya Tabora United ambao wametoka kushinda dhidi ya Yanga goli 3-1 wakitoa sare ya goli 2-2. Kwa hiyo hii ni breaking kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwamba kocha Patrick AUSSEMS pamoja na Dennis Kitambi wamesimamishwa kazi na tumeona taarifa ambayo wameitoa. Unaweza ku comment kwenye comment section hapo chini ukaniambia nini comment yako, unadhani ni muda sahihi wa Singida kufanya hili jambo, pengine hao wangetakiwa kupewa nafasi, na unadhani nini kifanyike ndani ya klabu ya Singida Black Stars? Tunafahamu wana wachezaji mastaa wengi, wakina Emmanuel Keyekeh, wakina Tulbada, wakina Elvis Rupia na wachezaji wengi ambao tumeona profile zao ni kubwa sana, wakina Trabi, moja kati ya beki ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo licha ya kuwa na mastaa wengi, lakini unaweza kuona matokeo ambayo wanayapata Singida Black Stars ni moja kati ya matokeo ambayo yamewafanya kuweza kutoa maamuzi haya. Kwa hiyo unaweza kushare na mimi kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia uamuzi ambao wameuchukua Singida Black Stars kama ni uamuzi sahihi ama pengine wangetakiwa kuwapa nafasi kwanza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.